Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Japokuwa tafsiri yake ni mbaya mbaya, lakini tutaisema kwa sababu tupo makamu ya darasa. Alba'ra tadullu ala al-ba'ir, shonde nimeipunguza makali kidogo, itakuita mavi. Shonde tadullu ala al-ba'iri, linajulisha nani kafanya kazi ile. Ukiona njuku njuku njuku, najua mbuzi huyo, lakini kuna mzigo wa maana ya huyu tembo. Albara tadullu ala albair. Kama hiyo inatisha, basi chukua ile waliosema wa kam abin kad ala bibnin zura sharafin kama ala bi rasulillahi Adnan.
Saliwe Mtume Muhammad.
Hii ni kam habaria, eh? Wajrur bikam ma kunta anhu mukhbiran mu'azziman liqadarihi mukathira taqulu kam malin afadathu yadi wa kam ima'in malakat wa a'budi. Msalia Mtume Muhammad. Sisi kusimama kwetu ni kuwatukuza hawa mabwana. Wakati mwingine utangulizwa vijibwa jibwa ili wenyewe wajue kana kwamba wanakuja huko. Kwa hiyo hatuna chochote, bidhaa zetu ni muzjati, watupu kabisa, wepesi kusema kwenyewe hatujui, lakini tunawatangulizia wenyewe kwa maana hiyo. Muda umekwenda sana, muda umekwenda, na kilichotokea muda huu kwenda ni ile hali iliyotokea hapo katikati ya kiza kiza, mambo yalivutwa kidogo, lakini niseme tu tusitishike na viza vile. Nakumbuka maneno ya Al-Habib Ali bin Ahmad al-Badawi Jamalul Layl, alikuwa anauelezea wakati huu wa sasa tunaoishi hivi sasa, rahmatullah alayhi wa nafa'ana biulumihi wa nafahatihi. Habib Ali alisema nusammi al-asra asra an-nuri walakin bada nuqsanuhu fi izdiyadihi fafihi bikathrati ma ikhtara'uhu sara uqulu nnasi takhda'u liljamal. Tumsalimu Mtume Muhammad. Anasema tunaziona, tunazisema zama za nuru, zama za sayansi, zama za teknolojia, lakini anasema bada nuksanuhu fi izdiyadihi, upungufu wake unadhihiri wazi kadri hayo maendeleo yanavyozidi, kadri teknolojia inavyopanda, zama ndo zinazidi kuonekana za kipumbavu, hazina maana yoyote. Kwa nini? Anatetea hoja yake tashbihi dhimni, anasema fafihi bikathrati makhtarauhu sara uqulu nnasi takhdau liljamal. Katika zama hizi kadiri vinavyoundwa vitu, maumeme hayo, makompyuta hayo, magari ya kisasa, majumba ya kileo, kamera hizi, simu zenu hizo za mkononi, kadiri vinavyotengenezwa vitu hivyo, swara uqulu nasi takhdau liljamal, zinakuwa akili za watu zinanyenyekea na kuabudu vitu visivyokuwa na roho. Leo wewe ikipotea hiyo simu yako huna maana hata kidogo, kwa sababu mpaka jina lako liko humo.
Hizo jina lako nani, unafungua simu pale.
Ongea na ndai lakini wake wane lazima tupige wake wane wote. Ongea usiogope. Waue.
Tizameni, natoa mifano kuangalia neno ya watu hawa waliopita, wakina Habib Ali. Leo wanatokea watu wanatulazimisha tuwadharau, tutaje watu wao. Si kweli. Hawa ndio watu hawakuishi. Habib Ali amekufa mwaka 1986. Simu gani ya mkononi ilikuwepo? 1986. Amekufa Habib Ali 1986 mfungu tatu. Hakuna simu ya mkononi. Lakini alijua kwamba itakuja simu ya mkononi na sisi tutahifadhi vitu vyetu katika simu za mkononi na kila kitu chetu, na itakuwa sisi kichwa butu hakina kazi. Leo tu mchana Magomeni ulikatika umeme, magari yakasigana pale msikitini Kichangani. Hivi kukatika umeme na ikawa zile taa hazifanyi tena kazi za kuongozea magari, ndio watu washindwe kusafiri. Busara ya kibinadamu haitumiki tena kwa sababu taa umeme haufanyi kazi. Kila mmoja anamtukania mtu wake wa maana, akipunguza anamuita punda, ndio anataka kupita huyo. Basi upiti mpaka mwite mtu punda, umtukanie mamake. Fafihi bikathrati maktarauhu sara uqulu nnasi takhudau liljamal. Nenda benki, siku mtandao unavuruga, ikawa hakuna kufanya kazi, hachukui mtu pesa wala haweki pesa, na wote majasho yanawatoka. Ngoja sasa luku haingiziki. Basi ili mradi tunaabudu vitu. Leo hii kuna watu hawakuja maulidini huku kwa sababu hawakuwa na msafiri, hawakuwa na nauli. Hivi Kinondoni mpaka hapa Tandika mbali mbali. Hawa kina Ustadh Alhadi ananihadithia huyu bwana, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Anasema huyu kishaondoka hapa mpaka Lamu anaenda maulidini kwa baiskeli. Wewe alisingekufa. Kenda na karudi, na mwenyewe atakuja kumsadikisha kama kweli. Kenda mpaka Lamu kwa baiskeli maulidini. Kutoka kwao Kisiju mpaka hapa ndio nenda rudi, anakwenda na rudi ndani ya siku moja. Fafihi bikathrati maktarauhu swara uqulu nasi. Niliipenda ile ya akili nione maulidi ataishaje. Tutaweza? Kila mtu spika yuko katika anaona tabu hata kusoma kaswida kwamba hatosikika. Hayo sio mawaidha. Mawaidha ni hadithi ya Mtume Muhammad ambayo ndiyo tuliomkusudia hapa. Kama alivyosema al-Akhi Uthman bin Zubair, hakuna hasa wa kukusudiwa kwa lolote zaidi ya Mtume Muhammad. Ndio alikusudiwa. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana wewe, hatulali. Maanake ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni kero, kwa sababu alileta haki. Na hata wewe siku ukija na haki ujue ushageuka kero mutlaka hapo kwako, hakuna atakayekupenda. Ukiona unapendwa wewe jichunguze, wewe bado. Lakini ukiona matusi yanaanza, majina ya ajabu unapewa, mipango inapangwa pembeni huko, ujue na wabusu. Ukiona watu wewe tu wanakutaka, wewe bado hujafanya. Ukiona sasa unaanza uroho, una vijipu vidogo vidogo, Nakumbuka Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullah alayhi wakati naondoka ananiambia, bwana unakwenda kwenu? Nikamwambia ndio. Haya, itakuwaje huko? Nikamwambia mimi nakusikiliza wewe. Akaambia sikiza maneno yako. Eh bwana, unaenda kusemwa, kubughudhiwa, kuchukiwa, kutengwa, hata kupigwa. Mawali hapo. Na miaka mitatu nyuma mimi nishapigwa msikitini. Hivi mtu anapigwa msikitini ulingoni? Kwa kupigiwa mtu hasa unafikiri wapi? Sokoni bwana. Lakini mimi nimekula ngumi msikitini. Nikaona hii ni misdaq ya maqala li shaykhi. Wale walikuwa mawalii, maneno yao hayaanguki. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyoanza mambo yake, wote mnajua, pale pale juu ya mimbari siku ya kwanza tukaambiwa tabba laka ya Muhammad, alihadha, niangamia wewe jambo hili, sisi tuache shughuli zetu tukusikilize kwa jambo hili. Vipi Muhammad? Kwa sababu mwenzetu yule inna kafainaka almustahzi'in, sijui inasemaje ile aya, mimi natoka hivyo hivyo Inna kafainaka almustahzi'ina, pale pale ilishuka tabbat yada abi lahabi fasbir bihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina. Iliteremka vitu hivi kwa sababu mwenzetu punching bag yake Mungu. Lakini siku ya kwanza anaanza kufanya kazi ile, watu hawakumtaka. Alichukiza na hakuchukiza kwa watu wa mbali. Ami yake aliyemlea, aliyempokea, aliyefurahi kwa ujio wake na kuzaliwa kwake, ndio wa kwanza kumfungua mdomo kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe amejisemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, azhadu nasi fil alimi ithnani ahluhu thumma jiranuhu, hadithi sahihi. Wasiompenda wanachuoni katika jamii ni watu wawili. Kwanza watu wake nyumbani. Shekhe mzuri zaidi nyumbani hana maana. Naweza kwamba wewe nawe shekhe. Mimi nashangaa sana shetani wewe, watu wanaopita shehe huko. Wote wanaambiwa shehe hawajulikani. Ni maneno ya Mtume Muhammad. Hivi nayo shekhe. Sasa nawe ukijiona sio shekhe unatoka nje umekasirika. Ng'ang'ania ndio ni shekhe. Kila shekhe hiyo naikuta. Kwa sababu kasema nani? Mtume Muhammad. Ukiona nyumbani haijakuja huna ushehe. Azhadu nasi fil alimi ithnan ahluhu thumma jirani. Tena akasema thumma, kwa sababu lazima ianze nyumbani. Watu wake kisha majirani zake. Unajua kwa nini? Hawa wameshuhudia kuiona shakhsia yake, ule ubinadamu wake. Nje huku wanakuja na majuba, lakini nyumbani wote wanatembea na pensi. Singirendi katulia nini? Ana wasiwasi. Nje akitoka sio. Lakini wengine waliwaona udogo wao. Juzi juzi kaja mtu pale msikitini Kichangani, nimesoma naye miaka 30 nyuma, Uhuru Mchanganyiko, darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Kaleta harusi kufika pale, hivi huyu Walidi ndio imamu hapa? Nikamwambia utapigwa. Kuna imamu. Sababu anakumbuka enzi zile. Kama kuisha yale brother. Sasa huku vitu vingine tulia hapo, tuongea nje, sawa? Nikamtuliza yule mtu nje, nikamwambia bwana. Lakini sikushangaa, azhadu nasi fil ali ahluhu thumma jirani, maneno ya Mtume Muhammad. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa, akatengwa, akafukuzwa. Lakini alitokea mtu mmoja akatuliza, alifikiri. Kuna vitu viwili binadamu, kufikiri na kuwaza. Kufikiri, wenyewe anakuambia fikiri sana, usiwaze sana. Ukiwaza sana utajinyonga, utajitupa, utajikataa. Lakini ukifikiri utapata ufumbuzi. La tualaju alfikr illa bilfikr.
Ndio utazikuta zile afala yatafakkaru. Watu wengi wanakwama kwa sababu anawaza tu. Maana akiamka huyu anamdai huyu huku hivi, basi mawazo mwisho. Sikiliza bwana, tu ima Mungu kampenda sana, atapotea, atasikia anaishi Msumbiji au na mambo yenyewe anaacha. Mashehe wengi, maustadhi wengi weshaacha kufanya kazi ya dini kwa sababu ya kuwaza. Unamkuta ghafla mtu yuko barabarani anapiga debe, si shehe huyu, ana barazanji kichwani, ana ama, ana vitu vyote, na siku akitulia wewe utakoma, lakini mbona yuko huku? 700 700 mtakoma, utashika viatu vyake. Mawazo.
Waue, waue, waue.
Turudi kwa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa, akasukwa sukwa, akupendeza, lakini alitokea baadhi ya watu walifikiri, kwani tunampiga huyu huyu, kwa nini hatumtaki? Na tangu utoto wake huyu tulimwita Al-Amin. Shufa hada, alikuwa anaitwa As-Sadiqul tangu utoto, kaitwa As-Sadiqul Amin. Wakati huo hajapewa aya wala hadithi hata moja, kaaminika, kakubalika, hana aya wala hadithi. Weka mstari hapo. Wewe una aya, una hadithi, una mashairi, una shahada, na wakutaki watu mtaani. Lakini Mtume Muhammad hana aya wala hadithi. Mtaani alikuwa akipita watu wote wanajua huyu nani, As-Sadiqu. Walifikiri watu. Leo tunampigia nini? Hajakuiba mtoto huyu, hajatuudhi utotoni kwake, hajamtukana yoyote, ilikuwa yeye ni mardhia. Wote mnajua sera hiyo. Wakamwita pembeni, bwana, sikiliza, madini hichi tunachokupigia wewe mwenyewe unakiita dini. Ndio mawaidha ya kwako jamani. Nataka nikae chini, muda umekwenda. Kwani hiyo dini ndio nini? Hiyo dini ndio nini? Msikilize Profesa Muhammad Al-Mustafa mwenye kajiita innama ana rahmatun muhdat, innama ana rahmatun muhdat. Hakujibu kama walivyojibu wanachuoni. Wanachuoni ukiwauliza madinu, watakwambia ni vitu vinne: almu'taqadati walibadati walmuamalat walakhlaq. Mswalini Mtume Muhammad, vitu vinne. Dini ni akida, itikadi, spirit. Spirit. Unaamini nini? Unakubali kitu gani? Nani Mungu wako? Kitu cha kwanza kiko hapo. Kaanza huyu bwana mdogo wa Kishiji, mje tena. Mara tuko kazi yetu jamani. Hatuna kazi nyingine. Ndio hii Sheikh Kijiji. Kazi yenyewe. Wanachuoni dini wameigawanya vigawanyo hivi. Ukimuuliza wanachuoni wote hapa kina Sheikh Hamid hao kutoka Madina huko, madini, atakwambia dini ni akida, imani, spirit. Bwana mkubwa. Asante kaka. Dini ni akida. Unaamini Mungu gani? Hapa tunatofautiana kwanza hapa. Ndio utakuta madini mengi, kwa sababu kuna vurugu kubwa katika nani wa kuabudiwa na yuko wapi, yukoje. Ilmu pana sana, wenyewe wanaita ilmu al-kalam, ina vurugu nyingi. Firaku dini zote zinatokea hapo. Nani Mungu? Yuko wapi? Wasioweza kufikiri sana ndio wamefikiri wakawaza, wakaibuka tu Mungu ng'ombe. Hamna. Kipita ng'ombe wewe unaona nyama, mwenzio anasema bwana mkubwa huyo. Ilmu kubwa sana hiyo. Wengine ng'ombe tu, jua.
Mwezi wamekwenda mpaka kina sisi hela. Wallahi mtu anasikia dhana Allahu akbar Allahu akbar, na anasikia kule mteja anakwenda. Dunia imefikia hapo. Fungu la kwanza nini dini? Wanachuoni watakwambia akida. Tukitoka kwenye akida, ibada pia hapo pakubwa kweli kweli. Watu wanaabudu nani? Wanaabudu vipi? Humu msikitini kwetu tumeona namna ya kuabudu abudu kule. Leo nimemwona mtu Kichangani magharibi hii kutoka pale ndo nakuja huku, anaswali brother, sijapata kuona swala hii. Katanua miguu mjomba, mmoja kule mmoja huku, mimi niko nyuma. Hii nayo lakini unasemaje? Sasa nilikuwa namtazama huyu akisujudu vile vile, sasa maanake kasimama chanua miguu yake yote, lakini akisujudu akirukuu huku gepu huku gepu. Wallahi sikuswali. Toka nje nikamwambia bwana, unajua wa fawqa kulli dhi ilmi alhikmatu dhalatul mu'mini fa ainama wajadaha. Staili hii mimi sijaiona, unifundishe kama imamu bwana, acha bwana. Hilo jambo lingine, ibada. Cha tatu, muamala. Muamala, kutendeana huku, kuuza, kununua, kukopesha, kuoa. Cha tatu wanasema akhlaq, tabia. Je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa madinu, alisema hayo. Alianza ni akida, ibada, muamala na akhlaq. Anataka kunusurika Mtume Muhammad, kapiga shortcut akasema ad-dinu husnu taamul. Ad-dinu ndio kwenye mawaidha. Ad-dinu husnu taamul, mwenyewe katumia wizani huo at-taamul. Watu wa mizani wapo. Wa kullun yad'i waslan bi Laila wa Laila la tuqiru lahum bidhaka idha ishtabaha ad-dumu'u fi jufuni tabayyana man baka mimman tabaka. Mswali Mtume Muhammad. Hizi nyezani hizi Mtume alikuwa fasaha, akasema ad-dinu husnu taamul. Subhanallah, dini ni kujilazimisha, kujiekti, kujisukuma, kuamiliana na wenziko na wenzio vyema. Hapa hapo ndo kwenye mawaidha. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ile akida? Kwa nini asiseme ile ibada? Karuka hiyo na akaacha lile la mwenyewe alisema inama bu'ithtu, kaacha, kachukua kipengele cha katikati, ad-dinu husnu ya. Kwa sababu tuchukue ibada kwa mfano, ibada tunayoipenda na inayotajwa sana na inakuwa ndio CV mtaani kwa mtu, dakika 5 7 kaondoka. Ukitandika robo saa watu wapo tu, lazima majungu yataanza. Hamna mtu anaswali dakika 15 ngoma hii. Kwa hiyo dakika basi tufanyeni robo saa, tufanyeni robo saa mara 5 ni muda gani? Dakika ngapi? Sawa sawa na saa moja na saa moja na robo. Na siku nzima ina masaa mangapi? 24. Kwa hiyo dini inaweza kuwa swala. Huyo ndio Mtume Muhammad, kwa sababu anajua wewe utakimbilia msikitini dakika zako 10 utatoka nje. Baada ya kutoka nje unaishije? Ndio utamjua mtu mwenye kuswali. Tizama muda uliopo baada ya alfajiri mpaka dhuhuri, kuna masaa mangapi? Masaa mangapi kwa sisi watu wa Afrika Mashariki?
6 mpaka 7. Hapa ndo dini, Mtume anakuambia hapa ndo kwenye dini. Ad-dinu husnul ta'amul. Hapa umeswali vizuri alfajiri na nyiradi zote, tena wewe mwenzetu wa kunuti, ukishatoka pale ili uje katika dhuhuri, hapa ndio kwenye kazi. Tizama muda baina ya Ramadhani na Ramadhani kuna miezi mingapi? Hapa sio ile Ramadhani, ukitoka Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, hapa miezi 11. Unaishije hapa? Adinu husnul taamul. Kutoka hija mpaka hija, hapa kuna miezi mingapi? Adinu husnul taamul. Huyu tunamkusanyia hapa anatueleza hivyo, anatufundisha hayo, tuwe mkweli naye. Maulidi haya mpaka maulidi kuna miezi mingapi? 11. Hapo mpaka tunakutana tena kwa Sheikh Muharram Mziwanda almaarufu Chibendekete. Tunaishije hapa katikati? Adinu husnu taamul wa ma alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.